Naomba tusimame tumshangilie Bwana Yesu. Karibu Mchungaji James Mwalubalile atakaribisha na wale ambao wameongozana nao. Karibu sana baba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Basi naomba watoto tutulie sasa. Tunakwenda kusikiliza neno la Mungu, na wale ambao tuko nje tuingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Basi mkurugenzi wa section Dada Rachel amenitambulisha, na mimi nafurahi na namshukuru Mungu sana kwa kupata nafasi na kibali cha kuweza kufika mahali hapa kujumuika na watoto na walimu na wazazi na walezi katika ibada hii ya kusifu na kuabudu. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Basi na mimi kabla sijaendelea, nimekuja na wenzangu ambao tuko pamoja katika kamati yetu ya jimbo. Kabla sijaendelea, ningependa kuwaita waje niwatambulishe, alafu tutaendelea na neno la Mungu. Karibuni sana. Mungu awabariki. Amina. Sasa niwakaribishe wale niliokuja nao kutoka jimbo, watatusalimia alafu tutaendelea. Karibu sana. Utajitambulisha jina lako, nafasi yako, alafu tutaendelea.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa majina yangu naitwa Baraka Anyimike Mwakilumbwa, ni katibu wa jimbo la Ubungo. Mungu awabariki viongozi, Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mrs. Judith Mkalati Wisiko, mweka hazina wa jimbo la Ubungo na ni mweka hazina wa sehemu ya Kinondoni. Mungu awabariki.
Amina. Hebu tuwapigie makofi viongozi wetu wa jimbo kwa kuja kututembelea. Amen. Tunaye mwenzetu anaitwa Glorian, yeye amepata dharura, yeye ni makamu mkurugenzi. Mungu awabariki. Tunaweza kwenda kukaa. Amen. Sasa nataka tuendelee. Nitakwenda kuongea na nafikiri kuna wengine wanaondoka. Kwa kuna kukosa utulivu kidogo. Kwa hiyo naomba wakati wakiondoka tutulie ili nianze kuzungumza. Amen. Sasa sisi ambao tuko hatuondoki, natamani tusikilizane. Amen. Haleluya. Natamani tusikilizane. Amen. Tutasoma maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Watoto tumekuja na Biblia eh? Naomba watu wazima kama una Biblia yako ufungue tuangalie kwa kifupi, alafu tutajua Mungu anasema nini pamoja nasi jioni ya leo, alafu tutaondoka. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 4 Tutaanzia mstari wa 6. Yohana 4 mstari wa 6 na kuendelea pale. Nitasoma. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Mstari wa 9. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Mstari wa 10, Yesu akajibu akamwambia, kama ungaliijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuteka na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? 12. Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanaye pia wakanywa wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena. 14. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Naomba uruke kama na Biblia yako mpaka mstari ule wa 20. Mstari wa 20 unasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Hebu sema patupasapo kuabudia. Bado hujasema. Patupasapo kuabudia. 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa jioni ya leo njema ambayo umetupa. Tunakwenda kukusikia Mungu wetu, tunaomba ukaseme pamoja nasi na kuweza kutufundisha sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu wote tuseme amen. Amen. Katika habari niliyoisoma tunaona wapo watu wawili. Yuko Yesu alafu yupo na mwanamke pale kisimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunamuona mwanamke akitafuta kufahamu nini maana ya kuabudu, nini maana ya ibada. Mwambie jirani yako maana ya ibada, maana ya kuabudu. Leo tumekuja kumwabudu Mungu, na kwa kweli tumemwabudu, tumemsifu, tumemshangilia, tumeomba, tumeimba na tumemwona Mungu akituhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa wako watu wawili, Yesu na mwanamke pale kisimani. Lakini mwanamke anatafuta kufahamu nini maana ya ibada, nini maana ya kuabudu. Na kwa kweli ukisikiliza mazungumzo yao unapata kutambua na kujua kwamba mwanamke alikuwa hafahamu nini maana ya ibada, alikuwa hafahamu anaabudu nini. Hata mwishoni katika mistari ya mwisho Yesu anamwambia, ninyi hamjui mnachokiabudu, nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunamwabudu Mungu tunayemfahamu. Inawezekana umekuja jioni ya leo Hujui unayemwabudu. Inawezekana kabisa. Inawezekana ukawa umeabudu miaka mingi tu ya kutosha, kama mwanamke huyu ambaye alikuwa ni Msamaria pale kisimani alikutana na Yesu. Alikuwa anaabudu miaka yote, alikuwa anaabudu siku zote, lakini kwa kweli alikuwa hajui anachokiabudu. Bwana Yesu atusaidie jioni ya leo. Na sisi watoto, sema sisi watoto tunaweza tukawa tunakuwa kanisani, tunaendelea kanisani, tunakuwa umri, tunakuwa miili, na siku zinakwenda, tunaimba, tunafanya ibada, lakini kiukweli hatujui nini tunachokiabudu. Ni hatari sana. Bwana Yesu atusaidie. Na ukikuwa katika mazingira hayo, utakuwa ukiabudu kwa hasara, kwa sababu unapaswa uabudu kitu halisi unachokifahamu. Usiwe unaendelea kukua, unalukaluka tu kanisani, haleluya haleluya, unadondoka chini, unainuka, unakaa, lakini kiukweli haujui unachokiabudu wala haujui unayemwabudu. Hebu nisikilize kijana, mwambie jirani yako, unafahamu unachokiabudu? Unafahamu unayemwabudu? Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu anatuambia jioni ya leo, ninyi mnaabudu msichokijua, ila mimi nataka nikueleze, nikufahamishe. Yesu anamwambia mwanamke Msamaria ili ufahamu kiuhalisia ni nani unayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa vijana wengi, watoto lakini pia na mateenager wanafikiri kuabudu ni kulukaluka sana, kuabudu labda ni kupiga kelele, ama kuabudu ni kutoa masauti makubwa ya muziki na namna hiyo. Hapana, kuabudu ni zaidi ya kutoa sauti. Kuabudu ni zaidi ya kupiga kelele. Kuabudu ni zaidi ya kuimba. Kuabudu ni maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuabudu hakuanzii hapa kanisani madhabahuni kama tulivyofika leo. Kuabudu kunaanzia ndani ya moyo wako. Na ndio maana katika mstari wa 24, hebu sogea pale katika mstari wa 24, Mungu ama Yesu anatoa tafsiri sahihi ya kuabudu. Halo watoto, anatoa tafsiri ya kuabudu, anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema naye ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo anatoa tafsiri ya kuabudu katika roho na kweli. Anatoa tafsiri nini maana ya ibada, nini maana ya kuabudu. Ni shauku ya Roho Mtakatifu, kijana mdogo, mtoto mdogo, ukingali mdogo, ufahamu nini maana ya ibada. Usio unasikiliza tu mamiziki, unasikiliza tu ma TV, unasikiliza, unakuja tu kanisani unaimba, unapiga mamiziki, unapiga mavyombo, lakini kiukweli haufahamu ibada ni nini. Sasa nikwambie, bila ya Roho Mtakatifu hujafanya ibada. Kwa sababu gani? Tunaungana na Mungu, tunakuwa connected na Mungu kumfanyia ibada kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anatuunganisha. Biblia inasema, Yesu anasema hapa, Mungu ni roho, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Ibada bila Roho Mtakatifu ni maluelue. Ibada bila Roho Mtakatifu ni ngoma za kienyeji. Ibada bila Roho Mtakatifu imekufa. Ibada bila Roho Mtakatifu, Mungu hayupo, Mungu haguswi wala hasikii chochote. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie vijana. Bwana atusaidie walimu. Hata wakikusanyika watu 10,000, hata wakikusanyika watu 1,000,000, wakapaza sauti zao kwa ufundi, kwa ustadi sana, wakaimba, wakacheza mbele za Mungu, kama ibada hiyo itakosa Roho Mtakatifu, itakuwa ni sifuri. Amen.
Amen. Kwa hiyo vijana na walimu wa watoto ni lazima tumtafute Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye kiunganishi chetu na Mungu kwenye ibada. Yesu anasema Mungu ni roho. Kwa hiyo wale wamwabuduo imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Mahali pengine katika Biblia anasema niondoleeni kelele zenu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu, hivyo hamna connection, hamna muunganiko. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Pale kwenye notes zangu nimeandika mtazamo sahihi wa kuabudu katika roho na kweli. Ndilo somo langu. Mtazamo sahihi wa kuabudu katika roho na kweli. Mimi nimezaliwa katika Ukristo. Nimezaliwa katika Ukristo. Lakini sio tu Ukristo, nimezaliwa katika nyumba ya ulokole kweli kweli. Tena nimezaliwa hapa Kinondoni kiroho na kimwili. Nimekuwa ni mwanamuziki pia, nikipiga vyombo, nikifanya ibada, lakini ibada yangu haikuwa na maana mpaka pale tu nilipoamua kujaa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Nakwambia kijana, nakwambia mtoto, usipoteze muda, usipoteze wakati. Jaa Roho Mtakatifu ili ibada yako iwe na maana katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wanamuziki hapa, vijana wenzangu mnaopiga magitaa na vitu kama hivyo, magitaa yetu yatakuwa hayana maana. Magitaa yetu yatakuwa ni makelele mbele za Mungu. Magitaa yetu yatakuwa yana harufu mbaya kama hatuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jaa Roho Mtakatifu kwanza. Unapopiga kinanda chako unapiga katika Roho. Unapopiga gitaa lako unapiga katika Roho. Hiki kinanda chako bila Roho Mtakatifu hakina connection na Mungu, ni matakataka, ni makelele, ni usumbufu mbele ya masikio ya Mungu. Anasikia uchafu, anasikia maluelue, anasikia miujiza kutoka duniani, miujiza isiyoeleweka. Nikupe shauri kijana. Haleluya, haleluya. Nikupe shauri kijana. Haleluya, haleluya. Jaa Roho Mtakatifu. Katika Zaburi 33 Biblia inasema kwamba Mungu anataka wale wamwabuduo wawe wa haki na watakatifu. Hamna ibada inayopokelewa na Mungu na mtu ambaye ana makando kando, mchafu chafu, haeleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako wewe ni mtakatifu. Mwambie jirani yako wewe ni mtakatifu. Mwambie wewe ni mtakatifu. Hebu ngoja niwasogelee watoto hapa. Hala watoto, nyinyi ni watakatifu? Nyinyi ni watakatifu? Usisimame pale na kuimba pale kama si mtakatifu. Ibada yako ni makelele, ni uchafu. Mungu anasikia harufu mbaya. Mungu anasikia kelele. Ujae Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Namalizia. Sasa tumalize ibada yetu. Naona wengine wanatoka. Tumalize ibada yetu. Tufanye nini sasa? Tafuta utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kumjua Mungu. Acha masuala ya udini. Amen. Acha masuala ya udini. Acha masuala ya mazoea. Mtafute Mungu, ujae Roho Mtakatifu ili uweze kuwa na ibada ya kweli katika maisha yako. Hebu tusimame. Tusimame, tutakwenda kuomba sasa. Tutakwenda kumwabudu Mungu, alafu tutatawanyika. Tusimame watoto. Amen. Naomba tusitoke ili tumalize wote kwa maombi, alafu ndio mtatoka. Walimu ambao mmekuja na watoto, ninataka nimalize lakini wasitoke mpaka tuombe ili muweze kuondoka. Amen. Hallelujah. Basi nitaimba alafu tutaweza kuomba kwa pamoja. Amen. Niguse, niguse, Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 niguse. Oh, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 niguse. Bwana ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse. Ukinigusa leo nitakuwa salama. Bwana niguse, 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 niguse. Ye, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, Bwana gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, oh, gusa moyo wangu, moyo wangu, Bwana gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, Bwana gusa moyo wangu. Hebu kila mmoja aende mbele za Bwana sasa. Mwambie Bwana, niguse, nisaidie niwe na ibada halisi, nisiwe na ibada ya mazoea, nisiwe na ibada ya udini, nisiwe na ibada ambayo ya haina maana mbele zako. Mungu nisaidie kuweza kuelewa maana halisi ya ibada, kwa maana yule mwanamke Msamaria aliabudu kweli, lakini hakuabudu katika uhalisia kwa sababu hakumjua Mungu halisi. Yesu amekuja kufunua, ameleta ufunuo mpya na kuleta maana halisi ya ibada, kwamba wale wamwabuduo katika roho na kweli ndio watafanya ibada. Wale ambao watamwabudu na kujiungamanisha katika Roho Mtakatifu ndio watafanya ibada. Hebu omba sasa. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki Bwana kwa kusanyiko hili. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa wokovu wako. Tunawaombea Bwana vijana wetu hawa ambao wanakuwa na kujifunza kufanya ibada, ukawasaidie, ukatusaidie tuweze kuabudu sawasawa, tuweze kutafuta Roho yako Mtakatifu, tuweze Bwana kutafuta nguvu zako, hata wakati wa kuabudu tukaabudu katika Roho, hata wakati wa kukuimbia tukakuimbia katika Roho. Isiwe kama ni mambo ya kawaida, isiwe ni mambo ya mazoea kwamba pengine tumekuwa katika hayo, lakini Bwana ukatusaidie kuweza kumpata Roho Mtakatifu na kumjua Mungu halisi. Mungu wetu ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo. Muombe Bwana, mwambie Bwana nisaidie. Wakati tunamaliza ibada yetu, mwambie Bwana nisaidie. Watoto pale mwambie Bwana nisaidie. Omba, mwambie Bwana nisaidie. Unaweza ukanyosha mikono yako juu, mwambie Bwana nisaidie, niweze kuabudu katika roho na kweli, niweze kuabudu katika uhalisia, isiwe tu ni mazoea kwamba nimezaliwa katika Ukristo, nimezaliwa katika ulokole, nimezaliwa katika. Mwambie Bwana akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Baba tusaidie, Baba tutie nguvu, tubariki Bwana. Mwambie Bwana nisante, nisaidie, nisaidie, nitie nguvu, nisaidie, nibariki, nisaidie Bwana. Roho Mtakatifu anifundishe kila saa, anifundishe kila siku, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Bwana tunakubariki. Asante Yesu kwa neema yako ya wokovu. Asante Bwana mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa mbinguni. Tunasema ni asante Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Utukufu, heshima, shukrani pokea Bwana, Pokea Bwana utukufu, heshima, shukrani. Pokea Bwana, pokea utukufu, utukufu, heshima, shukrani. Mwambie Bwana pokea. Upokea Bwana, pokea utukufu, utukufu, heshima, shukrani. Pokea Bwana, pokea Bwana utukufu, utukufu, heshima, shukrani. Pokea, pokea Bwana, pokea Bwana. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mungu awabariki sana. Karibu mkurugenzi. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafikia mwisho kabisa wa ibada yetu tukiwa bado tumesimama. Nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru walimu kwa kuwaleta watoto. Mungu awabariki. Na walimu pamoja na watoto, mbarikiwe sana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na muda mfupi sana, wakati mwingine tutakuwa na muda mzuri, tutaoneshana na vipaji. Usiache kuja kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Pale uliposimama, fumba macho tuweze kuailisha ibada yetu kwa maombi. Pale uliposimama mtoto, fumba macho tuweze kupeana baraka za mwisho. Kama unasikia sauti hii, upo nje, rudi ndani tuweze kupeana baraka za mwisho. Mtoto yeyote ulipo popote, ingia ndani tuweze kumaliza ibada kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe watoto. Haleluya. Fumba macho kwa kumheshimu.